Kuishi mtu peke yake, kukaa peke yake ni jambo ambalo haliwezekani. Labda ingekuwa ni jinsia moja tu, waume ni waume tu au wake ni wake tu, sijui ingekuwaje. Wa pekee ni Allah, lam yattakhidh sahibatan wala walada. Allah hana mke wala hana mtoto, yeye ndio wa peke yake. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lakini wewe na mimi upweke hatuwezi. Ndio maana baba yetu Adam akawa asikia kivumvu na upweke. Kivumvu ni kusikia ule upweke. Allah alilijua hili, akamtia usingizi. Allah anatupenda sana, akamtia usingizi. Ndani ya ule usingizi akamuumba Hawa kupitia kwenye kibavu chake cha juu kabisa hiki kilichopinda huko. Adam anaamka, aona mtu, amuuliza man ant, wewe ni nani? Amwambie ana mraa, mimi ni mwana wa kike, mimi ni mwana. Na kwa huku kuoana, kwa hii sera au sunna ya kuoana, huu taratibu wa kuoana, tutakuwa na uhakika au kila mmoja kati ya mume na mke atakuwa na uhakika wa kupata utulivu, kupata mapenzi na kuoneana huruma. Mume ampenda mkewe, mke ampenda mumewe, mpaka mwisho wa dunia.